Tuizungumzie swala lako la picha hizi ambazo zimeleta mjadala katika mtazamo wa maadili ya Kitanzania. Watu wanazungumza na ni kitu ambacho hatujakizoea kuona mwanaume hadharani vile akiwa akionekana yuko nusu tupu kama picha yako ilivyo. Nataka nijue kwanza reaction ilikuwaje baada ya wazazi wako kuziona hizo picha. Walireact vipi?
Kwanza ile Ijumaa kwa sababu picha nilianza kuposti Alhamisi usiku, Alhamisi jioni kama saa 11 hivi. Ijumaa nikaposti nyingine asubuhi. Sasa mchana wa ile Ijumaa simu zinaita, baba anapiga, mama anapiga. Ikikata ya baba inaingia mama, ikikata ya baba hivyo wanapokezana kwa muda mmoja kama 2 hours. Nilikuwa sipokei, nikapokea mzee. Umeona? Hey, sasa vipi, naona picha yako imetumwa kwenye simu ya mama yako, umefungwa makamba, nini, uko wapi? Unajua, nikasema uko fresh, uko salama? Nikamwambia mimi niko fresh mzee. Umeona? Sasa hiki ni nini? Nikamwambia mzee nitaelezea baadaye. Nikamwambia baadaye nitaielezea kwa sababu sikuwa na jibu la muda ule. Nikamwambia mzee, hiyo inataka kutoa wimbo, jibu jepesi sana hilo.
Yeah.
Afu aliingia akilini kwa mtu mwenye akili. Sababu mimi sio mtu wa makiki kiki, unajua, sio mtu wa kusema ma attention na nini. Kitu ninachofanya kina connect na project yangu, au nimeona kwamba hiyo ni material ya kupromote kitu changu kutokana na maudhui yake na maudhui ya hiyo project yenyewe. Kwa hiyo nikaona sasa mzee hapa, mzee hiyo jibu gani anatikia hapa? Nikamwambia mzee, hiyo bwana hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Umeona? Hiyo kuna mradi ambao nataka kuufanya, nitauelezea baadaye. Maana hii kwa hiyo nikamwambia yeye ndio hivyo mzee, hamna kitu chochote, nitakuelezea tu. Umeona? Mama sikuongea naye. Usiku wameangalia TV, mama anaangalia TV, akaona watu wananiua kwenye TV. Umeona?
Honda sana Ben Pol.
Watu wanaua, watu wanaua, afu akiangalia na ile picha majibu hapati.
Yeah.
Hajalala mamangu Ijumaa hajalala mpaka saa 10.
Oh.
Jumamosi asubuhi mzee ananipigia simu ananiambia mamako hajalala mpaka saa 10 usiku. Anajiuliza maswali, anajijibu. Anajiuliza maswali mwenyewe, anajijibu. Mpaka saa 10 alfajiri hajalala, yani bado usingizi hajapata. Asubuhi mzee kanipigia, nikamwambia mzee, we tulia. We tulia mzee, nitaelezea hivi vitu vizuri nikitulia, kwa sababu pressure imekuwa kubwa sana sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo akaniambia sawa bwana, wewe ndo unajua biashara yako unayofanya.
Yeah.
Wewe ndo unajua miziki yako na game yako unavyoipeleka. Kwa hiyo mimi sitii neno, mimi nasubiria kusikia ukiongea na nasubiria hicho unachotaka kufanya baada ya hiki.
Mm-hmm.
Umeona? Kwa hiyo hivyo nikamwacha. Kwa hiyo sasa zikaanza simu za watu wengine, simu message, simu message, simu. Nikawa pia siwezi kuongea kwa sababu niliona issue imeblast yani kama mara 5 au 10 ya nilivyokuwa na expect. Alafu issue ikawa kama issue sasa imekuwa kama ya taifa, sijui ushafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema sasa kama issue imefika hapa, mara nyingi kuna kuwaga kuna ma critics wale wanasubiriaga, okay, ngoja tuone kaongea wapi. Ushanisoma, waanze ku criticize na waanze kuonyesha kiasi gani ulivyokuwa shallow, unajua.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikasema siongei kwa kukurupuka. Nikawa na safari yangu ya Zanzibar weekend, nimeenda Zanzibar, nimerudi Jumatatu usiku, nimetulia, nimejiorganize, nikasema sasa niko tayari kuongea.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuanzia jana ndo nikaanza kuongea sasa, nikasema okay, ngoja niongee sasa. Kwa hiyo ndo hivi ndio naelezea, lakini mamangu nimeongea naye jana usiku.
Mama ushaongea naye? Yeah.
Mama nimeongea naye jana usiku kwa sababu yeye amesikia wimbo kwanza, ameupenda wimbo, amesikia maelezo yangu kwenye interview, alafu sasa naye kidogo pressure yake imeshuka.
Yeah. Yeah. Okay. Imeanza kushuka.
Ameona kwamba okay, kwa hiyo, ila mambo yenu haya nayo yanatisha. Umeona? Lakini ametulia, yani ame cool down.
Okay. Una regrets, unajuta kufanya hivi?
Kusema kweli sijuti. Sijuti kwa sababu mwanzo wakati nafikiria ili wazo kabla sijapiga hata picha nilikuwa najua kwamba inaweza ikablast sana. Alafu nilikuwa nawaza kwamba hii inaweza ikawa labda ni vitu fulani ambavyo ni do or die. Unajua? Nilijua kabisa kwamba huenda, sawa, huenda nikapoteza nyota 5. Umeona?
Yeah.
Lakini at the same time kama nisipopoteza hizo nyota 5 baada ya huu mkanganyiko, kama sitapoteza zile nyota 5, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka nyota 5 kutoka nilipokuwa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikasema sasa kuliko kukaa pale pale, sawa, bora nijaribu kitu ambacho kinaweza kikanishusha sana au kikaongeza biashara yangu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima tujichallenge. Lazima kwenye maisha lazima ujichallenge, ujipe kitu ambacho kinaweza kikakuua au kikakutoa, au ujipe kitu ambacho kinaweza kikaongeza biashara yako directly au indirectly, au kikakushusha jumla. Nimeona kabisa sina sababu ya kuwa comfortable pale nilipo. Bado tunatakiwa kujifunza, kukua. Ushanisoma, sitaki kujilimit size yangu ya ukuaji wa biashara yangu au ukuaji wa muziki wangu. Lazima nijichallenge. Kesho naweza nikajichallenge na kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Yeah. Unaweza kuja kufanya tena kitu chenye kufanana na hivi in the future?
Kama nitakuwa na project inayoshabihiana na kitu cha aina hii, hata kama ni kwa njia nyingine, tafanya, sababu ndo maana ya sanaa. Sanaa lazima uweze kutumia ustadi upresent kitu chako, na vitu vyote vinavyoungana na hiyo project yako lazima kiviweze kurelate.